Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia leo niko na rapper Leo Masterio. Na Leo Masterio ni miongoni mwa vijana ambao awali alivyoanza kutoka na Riyama Ally, watu walikuwa wakimuita Kibenten, lakini walivyofunga ndoa na kuishi kama mume na mke, basi watu wakawa na maswali mengi pia ya wanaishi vipi ndani ya nyumba yao. Wabongo wa kufuatilia maisha ya watu. But anyway, well, katika kupromote ngoma yake mpya Leo alikuwa anaulizwa maswali kuhusu jinsi ambavyo anaishi na Riyama, ukizingatia kwamba kipato chake sio kikubwa sana kama cha Riyama, so Riyama ndo anaweza kaonekana kama baba mwenye nyumba. Mwisho wa siku Leo Masterio leo anasema kwamba kwenye ndoa yake na Riyama Ally mambo ni fresh, Riyama anamheshimu, Riyama hamtesi na yeye ndo baba mwenye nyumba, na akidai kwamba hata ndoa yao ikifutwa akaambiwa achague tena mke, atamchagua Riyama Ally. Anazungumza Leo Masterio.
Sijiti king, hilo jina kwangu baya. Nani king? Nauliza nani ni empire? Ndege wa Kiafrika turuke mpaka Ulaya. Mi
Kila mtu ana mtazamo wake juu ya maisha ya watu wengine, lakini kiukweli mwacheni mke wangu awe na furaha, kwa sababu nilipomtoa hakuwa na furaha. Kwa hiyo mimi akiwa na furaha yeye, mimi nafurahi zaidi, na si jukumu langu mimi kuelezea kila mtu furaha yangu mimi, ni jukumu langu mimi kumfurahisha yeye ili awe na furaha na aelezee watu.
Okay. Unadhani ni sawa yeye anavyokuwa anaonyesha sana kila wakati kwamba mimi na mume wangu tuko hivi, lakini wewe hatuoni vile ambavyo unatuonyesha kwamba mimi napata hiki jamani kwa huyu mwanaume na mwanamke na enjoy?
Mimi bwana, mazingira yangu kidogo yalikuwa ni tofauti. Nilipenda sana kuonesha kuliko kuongea, kwa sababu watu waliongea vitu vingi sana hata mimi kuwa naye. Kwa hiyo nilikuwa siko kwenye nafasi ya kuongea chochote na nikasikilizwa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi watu wanaona hivyo kwa sababu wanaona pia muda unazidi kwenda, bado tunaishi vizuri, hawajai kusikia skendo zetu zozote wala malalamiko kwenye vyombo vya habari zaidi ya hiyo furaha ambayo ndio maana wana doubt, wanaona kwa nini kila siku nyinyi mna furaha. Lakini haimaanishi hatukwazani au hatugombani, tunakwazana na tutagombana, lakini huwaga tunarekebisha wenyewe, na vile vile mwisho wa siku heshima yake na furaha yake ni jukumu langu. Kwa hiyo mimi naona ni sawa kabisa, kwa sababu mimi furaha yangu ni yeye akiwa na furaha, na watu wa karibu wanajua ni jinsi gani tuna furaha tukiwa ndani. Hilo liko wazi
Una enjoy maisha ambayo unaishi na Riyama?
sana sana sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye amenielewa kwa vitu vingi sana.
Okay, tunapokuja kwamba huna maamuzi kama baba sasa. Yaani kila kitu yule mama ndo anaamua. Nimesema usifanye, nimesema, yani wanadai anakulea kama anavolea wanaye au watoto wenu. Hili likoje?
Hilo sio kweli. Maamuzi karibia 95% ziko kwangu, kwa sababu hakuna jambo ambalo alifanya mimi silifahamu au sina taarifa nalo, au
Kuna wakati alishataka labda kwenda mahali au kuigiza kitu ukasema hiki usifanye, na ikatokea hawajafanya.
hatujajijengea mazingira hayo. Tunajua kuna sheria na vile vile tunaelewana, kwa sababu nikisema kuna kazi imetokea afu nimwambie asiende, hiyo ina maana gani? Inamaanisha nimemuiba kwa Watanzania na mtaka kwa ajili yangu peke yangu? No, lakini ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na uwaga tunazungumza kabla, kwa sababu ni mtu ambaye mwisho wa siku ndo nalala naye ndani usiku. Kwa hiyo tunazungumza, akienda sehemu yoyote mimi taarifa ninayo.
Kila anachokifanya Riyama Ally ni ruksa yako, kile ambacho sisi tunakiona anakifanya yeye. Ile ruksa imetoka kwako au kaamua yeye kama Riyama.
Kwenye upande wa sanaa kuna vitu ambavyo yeye kama Riyama Ally siwezi kumzuia kuvifanya, lakini kwenye upande wa ndoa kama ndoa, kila anachokifanya ni lazima mimi niwe na ruksa yangu.
Na hivyo vya sanaa hamna ambacho kishawahi kukukwaza na kukuonyesha kwamba hapa kanivunjia heshima kama mume?
No, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye napigania sanaa yake iende mbele. Kwa hiyo sikwaziki, bali huwaga tunaelekezana hicho tu.
Sasa wale watu wa mashabiki ambao wameona kwamba wewe sasa hivi huna raha, huna furaha kuwa na yule mwanamke, kwa ujumla nini unawaambia?
Mashabiki, ndugu zangu, haya mambo mengine haya ni kwa sababu tu ya mitazamo, lakini mimi I'm very happy, na kwa wanaonijua mwanzo na sasa hivi wananiona kabisa how happy I am. I'm very very happy na maisha yangu ya ndoa na mke wangu pia. Kwa hiyo ni mitazamo ambayo pia ilikuwa inahitaji ufafanuzi zaidi, na sometimes sio muda wote utatoa ufafanuzi, lakini nashukuru kwa kuwa leo nimepata nafasi ya kuwajibu
Ndoa ikifutwa unaweza ukamchagua yeye pia kuwa mke wako, labda ukaambiwa tafuta mwingine mpya.
sana. Yani nitakimbilia kwake kwanza. Yani likifutwa hilo swala, narudi tena pale pale.
Hujawahi kukaa ukasema ningekuwa sijaoa?
Bwana, unajua acha Jumapili hapo tunatimiza miaka 3 ya ndoa, 5 kwenye mahusiano, lakini hakuna kitu kizuri kama kupendwa na mwanamke wakati wewe huna chochote.
Miaka mingapi ya ndoa?
Yaani hiyo feeling watu hawajui tu.
leo ni jana ya kesho na siku imekwisha. Usiku mwema. Je. Usiku mwema. Je, je, je. Usiku mwema. Je. Usiku mwema.